Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, tupo katika maeneo haya kwa Mwarabu na tumefika eneo ambalo msiba uko hapa, na tutaweza kuzungumza na mwanafamilia juu ya taratibu za mazishi, lakini pia na wale wagonjwa ambao tumesikia wao kidogo hali yao ni inaendelea vizuri na wapo hospitalini, kwa sababu katika tukio hili la takataka kudondokea nyumba hizi wapo ambao wameweza kunusurika. Mkuu, habari?
Nzuri tu.
Poleni sana.
Ndio hivyo, tuko pamoja.
Ndio, inafahamika kwamba msiba hauna taarifa, ni jambo la ghafla, linatokea muda wowote. Labda pengine taratibu za maziko na wale wagonjwa ambao wako hospitalini zinaendeleaje?
Taratibu ni kama unavyoona watu wamekusanyika hapa. Tunachojaribu kufanya ni kwamba marehemu huyu marehemu pamoja na mtoto wake mmoja pamoja na mke wake, hawa ni wakazi wa kule Mpanga, tarafa ya Mtae, wilaya ya Lushoto. Kwa hiyo tumekusanyika hapa ili kuhakikisha kwamba kesho kama Mungu akipenda, miili ya marehemu hawa itasafirishwa mpaka nyumbani kwao huko Mpanga, tarafa ya Mtae, wilaya ya Lushoto, mkoani Tanga kwa mazishi. Ndio.
Na labda tukio hili ambalo limetokea pia ni ajali ambayo pengine vyombo vya usalama navyo vitahusika katika ufuatiliaji pamoja na serikali nzima kwa ujumla. Labda kuna mawasiliano yoyote ambayo mshafanya na viongozi wa kiserikali na taratibu nyingine za kiusalama?
Niseme tu kwamba ili tukio lilivyotokea ni kwamba kumetokea vifo vya raia. Raia watatu wa Tanzania wamekufa. Kwa hiyo kilichokuja kuendelea ni kwamba serikali ya hapa ya mtaa pamoja nafikiri na vyombo vyake vya usalama ndio waliokuja kuhakikisha kwamba hawa watu wanapatikana na kwamba wanapelekwa katika maeneo ambayo yanastahili. Kwa hiyo kwa upande huo kwamba wapo wanajua. Lakini nini kitachoendelea katika siku za baadaye kuhusiana na haya madampo na binadamu, nafikiri ni mipango ambayo itabidi serikali pamoja na wananchi waweze kuangalia kwamba wanafanyaje. Lakini kwa sasa hivi ni changamoto. Ni changamoto.
Hali ya wagonjwa hospitalini ikoje?
Taarifa tulizonazo ni kwamba kuna watoto wawili walijeruhiwa jana, lakini kwa taarifa tulizonazo za hospitali ambao Muhimbili kwamba wanaendelea vizuri.
Na labda ukiondoa familia hii ambayo imepoteza maisha katika tukio hili, labda familia hiyo ni kubwa zaidi, kwa maana labda kuna watoto wengine ama ndugu jamaa ambao walikuwa wakikaa katika nyumba hiyo, lakini wao siku hiyo hawakuwepo.
Taarifa zilizopo ni kwamba tukio hili lilitokea jana kati ya saa 7 na saa 8, na katika tukio hilo kijana mmoja alikuwa amekwenda shuleni na kijana mwingine alikuwa ametumwa. Kwa hiyo wakati haya matukio yanatokea, wao walikuwa Mungu alinusuru, walikuwa hawapo. Vinginevyo hao waliokuwepo ndio hao wamepoteza maisha watatu, na hao wawili ndio hivyo walijeruhiwa, lakini tunashukuru kwamba wanaendelea vizuri.